Huwezi ukaniambia fulani ni mwaminifu sana, sababu hiyo kwake ni kipawa. Huwezi. Uaminifu unatokana na mtu mwenyewe, ni tabia unaingiza kwako, inakaa na wewe na unaidumisha iwe ndani yako. Ile kitu kanisa imekosa sana na ikapoteza ile nguvu ni kutokuwa uaminifu wetu tumetupa. Amen. Huwezi ukaniambia fulani ni mwaminifu sana, sababu hiyo kwake ni kipawa. Huwezi. Kwa hivyo uaminifu unatokana na mtu mwenyewe, ni tabia unaingiza kwako, inakaa na wewe na unaidumisha iwe ndani yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kuna kitu ambao kanisa tumeanguka sana ni hiyo, unakosa kuwa mwaminifu kwa kila kitu. Hata unaenda zaidi ya kuwa wewe si mwaminifu hata kwa Mungu mwenyewe. Mungu anisaidie sana leo tuongee kama mandugu. Nataka tu tuongee kama mandugu, yaani tuongee kama ndugu na mwingine, hata si kama mchungaji. Itakuwa vizuri sana tukiongea kama ndugu na mwingine. Si ndugu anainua ndugu mwingine, si ndio? Si ndugu anaelimisha yule ndugu mwingine. Leo napenda tuongee kama ndugu. Kanisa imekosa kuwa na uaminifu kila kitu, mpaka tunaenda kiwango ya kuwa sisi ni magaidi, hata sisi si waaminifu kwa Mungu mwenyewe. Hebu waza na ufikirie sana, yaani unakosa kuwa mwaminifu kwa kila area, mpaka inaenda zaidi ya kuwa hata wewe si mwaminifu kwa Mungu mwenyewe. Haleluya! Ni kweli Mungu yeye mwenyewe anaweza kukuamini hata kwa kila kitu. Mungu anaweza kuwa mwaminifu kwako, kwangu, hata kwa kila kitu. Haleluya! Lakini Mungu anapoangalia uaminifu wetu, hata anakosa kabisa kuwa karibu na kanisa. Ni kweli kabisa, roho ya Mungu iko kwa kanisa. Yesu wa msalaba, ni kwa sababu ninajua Yesu anaweza kuwa wengi, lakini Yesu wa msalaba ni mmoja. Hakuna Yesu mwingine wa msalaba isipokuwa mmoja. Yesu wa msalaba, roho yake iko juu ya kanisa. Kanisa si hii nyumba, kanisa ni mimi, ni wewe, ni roho yako, ni roho yangu, Ndiyo kanisa iwe haina uwezo, tunarushwa huku na kule, hatuna uwezo hata kwa serikali, hatuna uwezo hata kwa tauni kama hii, hatuna uwezo mahali popote pale. Ni nini tumekosa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na madharau ikaingia sana hata kwa kanisa, tukadharauliwa. Haleluya.
Amen.
Ile kitu kanisa imekosa sana na ikapoteza ile nguvu ni kutokuwa uaminifu wetu, tumetupa
Oh yes.
na tukakaa kama walimwengu, vile walivyo ndivyo tulivyo. Wewe na mimi, mimi si mwaminifu hata pale ninafanya kazi, mimi ninakosa uaminifu. Ninakosa kuwa mwaminifu hata kila area yote nitakuwa. Ninakosa kuwa mwaminifu hata kwa Mungu wangu. Ninakosa kuwa mwaminifu hata kwa pasta wangu. Ninakosa kuwa mwaminifu hata kwa mke wangu. Ninakosa kuwa mwaminifu hata kwa pesa zangu. Ninakosa kuwa mwaminifu kwa kila kitu. Mungu hawezi akatembea na mikora.
Amen.
Mungu hawezi akapatia mali yake mikora.
Yes.
I promise you, hata ukiniangalia hivyo, Mungu hawezi akapatia mali yake mikora.
Amen.
Kwa hivyo kanisa itakaa masikini na kanisa itakaa inataabika, kanisa itaishi na magonjwa, kanisa itaishi na kila kitu chochote kibaya, upende usipende.
Amen.
Na nikifikia pale ninaongea nikisema hata niko na pesa ya kuniregesha kule nimetoka.
Amen.
Aidha tuwe marafiki ama tukosane. Hii ni neno la Mungu, sio yangu.
Amen.
My friend, utataabika hapa, utakaa na shida, utakaa na magonjwa, utakaa unalemewa, utakaa unafinyiliwa mpaka uanguke. Mali ya Mungu hawezi akapea mikora. Uaminifu wa Mungu hawezi akalete kwa mtu ambaye si mwaminifu.
Yes. Amen.
Ni kweli sisi ni wa Mungu, tunapendwa na Mungu, Yesu anatupenda, Yesu analilia kanisa, Yesu anapenda kanisa, ametoa kila kitu kwake. Haleluya!
Amen.
Lakini tutakaa tunalia. Amen.
Amen.
Sio nifungie mkono hata kama hakuna amen. Ni vizuri sana. Haleluya.
Amen.
Kuwa mwaminifu ni nini? Kuwa mwaminifu ni nini sasa? Kuwa mwaminifu ni kuwa mwaminifu kwa kila kitu ambao kiko mbele zako. We unakuwa na ile roho ya utulivu na kuwa mwaminifu. For example, mimi nataka kuuza hii simu kwa huyu ndugu yangu, na ninajua hii simu yangu inaisha betri kwa siku, hata si siku, kwa nusu msiku, na nataka kuuza. Ninampatia hii simu yangu, namwambia nataka kuuza hii simu. Sababu ya kwanza, hii simu yangu ni nusu siku inaisha mbitu, so nataka kuiuza.
Hiyo ndio ninaita uaminifu. Unamueleza vizuri, simu ninauza, lakini shida yake kweli ni kwamba ni siku nusu beti inaisha, ninunulie.
Lakini.
Lakini siku transfer shida ambao niko nazo kwa ndugu mwenzangu.
Yes. Oh yes. Amen. Amen.
Wewe ni mkora, mkora sana. Kama unaweza transfer shida zako kwa mwenzio, wewe ni mkora. Hakuna jina ingine inafaa iwe juu yako. Wewe ni mkora, mkora sana. Haleluya.
Amen.
Ile kitu ninaita mwaminifu. Dada yangu hapa ni mwalimu, ameajiriwa na TSC, na wiki hii yote, haleluya, si unanisikiza vizuri?
Amen. Yes, nakufuata.
Anapatwa na mambo ambao hataenda kazi. Pengine kanisa iko na semina na anaona hiyo semina ni mzuri, hawezi akakosa. Ama ameitwa na mzee, ameitwa na mume wake Mombasa, na anaenda siku 3 Mombasa. Inafaa aandikie mwajiri wake TSC, amwambie siku 3 uniondoe pesa ya mshahara, sababu nimekosa siku 3 kazi, nilikuwa kwa mzee Mombasa.
Atalipa hiyo.
Aondolewe pesa ya siku 3. Hiyo ndio ninaita uaminifu. Na kama hufanyi hivyo, wewe ni mwizi. Na katika sheria za Mungu ambaye alipatia Musa zamani, kuna sheria inasema usiibe, na umevunja sheria za Mungu vizuri sana, na wewe ni mwizi, mwizi mzuri, mwizi sugu, mwizi kamilifu,
Yes. Ukora.
mkora, mkora hiyo yani. Na Mungu anakaa na mikora. Niambie ni wakati gani na ni muda gani umekaa hii hali? Sheria za Mungu zinasema wanaodanganya watafungwa mahali pamoja na wezi, makahaba, wachawi, wao wote ni njia moja. Njia moja. Yaani njia ya wanaodanganya ni njia moja na wezi, makahaba, wachawi, njia moja. Mara ngapi umedanganya? Sababu sijui kama kuna uongo mkubwa na kuna uongo ingine kiasi. Mara ngapi unakaa unadanganya? Wacha ile uongo ya ninakuja na ukuji. Wacha hiyo. Wacha hiyo ya ninakuja na ukuji. Wacha hiyo. Ni mara ngapi umedanganya hata kwa sadaka na fungu la kumi? How many times?
Fikiria Mungu ni mwanadamu. Unaona Mungu ni mwanadamu? Pengine kanisa itakuja ingine, si ile inaishi saa hii. Pengine kanisa iingie ingine. Na ndio hatuna sababu yoyote ya kusimama mbele ya shetani umwambie shetani ondoka kwangu. Huwezi. Huna hiyo nguvu na huna mamlaka. Haleluya. Hebu nisomee Yeremia 17 mstari wa 11 kwa hiyo lugha ya Kiswahili tu. Jeremiah 17 ndio tumalizie. Nikwambie mwizi hataenda mbinguni na mikora haitafanikiwa. Hata kama uko kanisa ya kuokoka ya Redeemed Gospel, hata kama una sanda libakata, utalibakata na utakaa na shida, utakaa na magonjwa.
Amen.
I tell you today, I promise you.
Yes.
17:11.
Kama kware akusanyaye makinda asiyoyazaa,
Simama hapo. Kwale ni nini? Aina ya ndege. Sikia, huyu ndege anakuja anapata ndege mwenzie ametaga mayai kwa uchungu na kwa kuumia sana. Anakuja anapata ndege mwenzie ametaga mayai kwa uchungu na ungumu sana. Alafu yeye anamtandika, anamtandika mpaka anamuondoa kwa ile mayai yake mwenyewe. Alafu yeye analalia. Sikia vile unafananishwa. Wacha kuniangalia hivyo. Sikia vile wewe unafananishwa. Soma.
ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali, wala si kwa haki.
Simama hapo, tuende polepole. Ndivyo ilivyo kwa mtu atafutaye mali na si kwa njia ya haki. Pigia Yesu makofi. Shikilia hapo tu. Watu wamekuwa wagonjwa, wamekuwa wenda wazimu kutafuta mali, kutafuta pesa.
Yes.
Saa 10 usiku hii Rongai watu wamekuwa tayari wameshaamuka na wameenda
Yes.
kutafuta. Unajua Mungu anaangalia mwizi, anaangalia mkora, anacheka akiwa mbinguni. Mkora unaamuka asubuhi sana, huwezi. Huu mkora hauwezi kuamuka hiyo saa uende maombi wala ibada za katikati ya wiki, lakini saa 10 unaenda soko kutafuta mali. Kora tu unang'ang'ana sana, saa 10 wanaenda kutafuta vitu. Mungu anaangalia tu vile mkora huyu. Si unaniangalia? Unaendelea kukusanya mali ambaye si ya kweli. Anaangalia tu mkora vile unatia bidii, bidii sana kutafuta riziki. Na Mungu anasimama hapa tu ukifanya hiyo maneno. Anahesabu, anaona sasa imekuwa mingi, si ndio? Anakuja mara moja.
Kuuza nyanya na mavokando, achoki tu. Mungu anasimama kando, sababu mali yake hawezi akapatia mkora. Naangalia tu, we fanya kazi, nataka tu siwe mingi, siwezi fanya chochote kabla ya kisiko kuwa mingi. Mungu anasiti shetani, ni Mungu wako anasimama kando. I tell you the truth. Anaona tu, anahesabu, anaona hiyo imeanza kuwa elfu ngapi? 40, unaingia 60,000. Sinaenda na magonjwa, unapata ajali, mama kule amekuwa mgonjwa, hakuna chochote, unabaki pale pale.
Yes.
Kama ni kweli ninaongea, maisha yako nipigie makofi. Kama kwale, si utusomee hiyo mstari.
Kama kware akusanyaye makinda asiyoyazaa,
Asiyoizaa
ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali,
ndio ajitafutiaye mali
wala si kwa haki.
na si kwa haki. Ndio, endelea.
Katikati ya siku zake
Katikati ya siku zake za maisha,
zitaachana naye,
hiyo mali itakuacha
na mwisho wake atakuwa mpumbavu.
na mwisho wake atakuwa mpumbavu, atakuwa mjinga.
Yes.
Mjinga, mjingila, kama kuna Kiswahili inaweza kuwa kama hiyo. Mjinga, mjingila. Haleluya.
Amen.
Watu wako na vitu mingi isiyo yao na mali mingi ya udanganyifu. Mungu ni haki, huwezi ukabadilisha Mungu. Mungu ni haki, na kwa vile anasema mali yote isiyo ya haki itakuacha. Sio mimi nimesema, Mungu anasema mali yote umekusanya na siyo ya haki itakuacha, whether you like it or not, itakuacha hiyo mali. Ni kwa sababu siyo ya haki. Na mwisho wa hiyo mali kukuacha, utakuwa mjinga, yaani mfumbavu. Asifiwe Yesu. Yaani unakosa kuwa mwaminifu kiasi ya kwamba hata fungu la kumi wewe ni mwizi, unalipa hata si kwa haki. Kwa sababu gani unakosa kulipa hiyo? Ni kwa maana unataka kukusanya mali kwa haraka na kwa wingi. Halo, Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani unakosa ibada hata za katikati ya wiki? Ni kwa maana unataka kukusanya hata kwa haraka.
Kuondokea. Kitabu cha Mika 6:9, na ninamalizia pale, ninaona muda umeenda. Akifungua hapa kuna swali. Je, wewe unaaminika katika pesa? Wewe ni mwaminifu kweli? Asifiwe Yesu. Wewe ni mwaminifu kweli? Mungu wetu ni mwaminifu kabisa. Kabisa, Mungu wetu ni mwaminifu. Aki, Mungu wangu ni mwaminifu. Mimi najua vizuri Mungu wangu ni mwaminifu. Na kama ni Mungu wangu ni mwaminifu, huwezi ukamtoa pale. Atakaa mwaminifu. Yeye anahitaji watu wake, watoto wake uaminifu kama yeye alivyo. Asifiwe Bwana. Umefikia hiyo kitabu cha Mika? Yes, 6:9.
The Lord's voice crieth unto the city,
The God's voice is crying for the city. Yes, tuendelee.
and the man of wisdom shall see thy name. Hear ye the rod, and who hath appointed it. Verse 10.
Yes.
Are there yet the treasures of wickedness in the house of the wicked, and the scant measure that is abominable?
Yes, endelea.
Shall I count them, and with the bank of deceitful weight?
Hebu pigia Yesu makofi kwa hayo. Haleluya. Mungu analilia mji. Mungu wetu analilia mji. Haleluya. Ni kwa sababu gani analia? Na hii kilio inatoka kwa Mungu kwa nini? Hivyo tu ndio ile swali yangu hapo. Analilia mji. Nilitembea hii town nikaona hii town ni kubwa sana. Hii town ni kubwa sana. Wangemiliki hii town ni watu wa kanisa, sababu tuko na Mungu. Hii town ingekuwa ni yetu, kwa maana tuko na Mungu. Angalia vile tulivyo. Ni kwa sababu Mungu yeye si mwaminifu kwetu kama kanisa. Hiyo ndiyo swali. Watu wa dunia wamechukua almost kila kitu, tunaenda kununua kwao, lakini hapa tunasema tumeona Mungu. Jehova Mungu wangu, ni wewe wa pekee. Ndugu yangu, nikopeshe kilo 5 ya msumari, nitakuja kesho. Jehova Mungu wangu, wewe ni wa pekee. Ndio ni wa pekee, lakini unaenda kwao unakopa. Hata ukiimba ni wa pekee, ndio Jehova ni wa pekee, lakini mbona ulienda kwao unakopa? Wazee wa Wakuinue, wakuinue. Chialeni nijazie fomu ya Kenya Women nione vile nitajipanga. Wamama wakuinue, wakuinue. Alo, chialeni, mambo yangu imeenda through. Fomu yangu imekuotea. Mikora haiwezi pata chochote kwa Mungu.
Yes. Amen.
Watu wa kanisa ndio wanakaa zile nyumba zimeundwa chini mabati, juu mabati. Hii town. Ninakueleza ukweli. Ile nyumba ambaye baridi ikiwa kama leo inakaa kama fridge, na jua ikiingia inakaa kama ofna. Hizo nyumba ndio za watu wa kanisa. Na tutaendelea kuzunguka, I promise you. Tutaendelea kuumia mpaka siku ile utageuza nia, uanze kuanza kuwa mwaminifu kwa kila jambo.
Yes. Amen.
Utakuwa mwaminifu kwa sababu ya mchungaji, lakini utakuwa mwaminifu ni kwa ajili ya Mungu.
Yes. Amen.
Nimekumbuka kamstari moja ya kumalizia, iko Wagalatia 4. Wagalatia 4 na tumalize. Wagalatia 4. Anza hapo moja tu. Kiswahili. Sikia, tumalizie kwa maana naona muda umeenda.
Lakini nasema ya kuwa
Huyu ni Paul. Paulo ndiye anaongea na hili kanisa. Sikia.
mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa.
Basi, simama pale. Paul anasema wakati mrithi angali mtoto ana utofauti na mtumwa.
Uh-huh.
Hiyo ni kusema nini? Hiyo ni kusema, hebu ndugu yangu kuja. Kuja ndugu tu. Kuna wakati nilikuwa mwalimu na mafunzo ya walimu ni lazima atumie teaching aids ndio wanafunzi waelewe. Huyu ndiye mtoto, na hapo kwao kuna mfanyikazi ameajiriwa pale, ndiye huyu. Lakini huyu mtoto wakienda shamba kulima, Paul anasema atasimamiwa na huyu sababu huyu ni mdogo. Wakienda shamba, huyu mtoto atasimamiwa na huyu ndugu, lakini huyu ndugu ameajiriwa kwao. Lakini Paul anasema huyu atasimamiwa kwa shamba na huyu, ijapokuwa ndiye mwenye mali wakati baba yake hayuko. Nani mwenye shamba? Ni huyu ndiye mwenye shamba. Lakini sababu yeye ni mdogo, ni mtoto, atakaa anasimamiwa na mtu ameajiriwa kwao mpaka siku ile atakuwa mtu mkubwa, awe mzima, afanye mambo ya Inafanya mambo ya kiuzima, mambo ya kiuaminifu, itakaa inakaliwa, itakaa inasimamiwa, mali yao itakaa inatawalwa na wengine mpaka siku ile utaondoka kwa utoto. Sikia, mpaka siku ile wewe utaondoka kwa ujinga na utoto. Unaona vile unaniangalia? Mpaka siku ile, I promise you, mpaka siku ile utaondoka kwa utoto na ujinga. Utakaa unatawaliwa na watu wa ulimwengu. Kaa sana. Paulo anasema ijapokuwa mali ni yetu, ijapokuwa urithi ni wetu uko juu mbinguni, na urithi ni mwingi sana, lakini tutakaa tunakaliwa sababu ndani sisi ni watoto na ukora ni mwingi sana
Amen.
kabisa, ndugu yangu, na tutakaa tunaumia kama kanisa, mali yote ikiwa ni yetu juu mbinguni. Unakosa kuwa mwaminifu kwa kila jambo. Wewe si mwaminifu kwa kanisa, wewe si mwaminifu katika masaa, wewe si mwaminifu hata katika ibada, wewe si mwaminifu hata kwa fungu la kumi, wewe si mwaminifu hata kwa sadaka, wewe si mwaminifu hata mahali unafanya kazi unaingiza ukora. Haleluya, asifiwe Yesu. Nilikuwa nimalize 10:30, ninabakisha dakika 3 tu. Siwache nikuulize maswali. Nilisikia kuna Masai aliuliza namna hiyo mpaka wapi? Halo, siwache niulize maswali kanisa. Mimi nilisikia kuna Masai siku moja aliuliza namna hiyo mpaka wapi? Nifungie mkono tu. Ndugu zangu, na mimi ninauliza namna hiyo mpaka wapi? Jamani, tutakaa mali yetu inafinyiliwa namna hiyo mpaka wapi? Mikora. Mungu atatembea na mikora siku moja. I promise you. Mungu hakuna siku mali yake atapatia mikora. Mikora itakaa inaumia na magonjwa na mambo mazito, na hakuna jambo mbaya dunia hii kama kuzunguka mahali pamoja tu, uendi hapo tu. Kuna siku moja tulikuwa katika gari ndogo tu, just a car, na tuliondoka Kitui town kwenda Nakuru, na hapo ndani ya gari kukaingia kakitu kanaitwa nyuki. Si kila mtu anajua nyuki. Na huyu nyuki, director wetu akasema funga kioo kabisa. Tukafunga. Na huyu nyuki akawa anatembea ndani ya gari hiyo kaa kutoka Kitui mpaka Nakuru. Na tulipofika akauliza, Ninataka munieleze huyu nyuki ameenda wapi, kilomita ngapi? Alikuwa tu anazunguka ndani ya gari hapo tu, just a car, kutoka Kitui mpaka Nakuru. Director akatuuliza, ninataka muniambie huyu nyuki ameenda kilomita ngapi? Amen. Na Anisani alikuwa ameenda urefu wa hiyo gari kutoka ile skrini ya nyuma kwenda ya mbele, hakuna mahali pengine alienda, lakini alichoka sana. Ni kuzunguka, alichoka sana, lakini hakuna mahali alienda. Urefu wake ni hiyo gari tu, mita 2, mita 2 ndio alienda, lakini alichoka sana. Hivyo ndivyo ilivyo kwa wapendwa na kanisa la Yesu. Mwendo wa mita 2, lakini unachoka kama punda. Yaani umeenda mita 2 tu. Mita 2 ni sawa na kusema mahali nasimama nimalizie hii tiles. Hiyo ndio mita 2. Lakini nimechoka, kuchoka kwa kifo. Kuzunguka nimezunguka sana, lakini urefu nimeenda ni mita 2. Hivyo ndivyo kanisa ilivyo, sababu wamekosa kuwa waaminifu. Hawangeamini mchungaji, wala sababu hukuamini mchungaji, hata Mungu hukuamini. Yes, I tell you. Hallelujah. Lakini hapa tuko na kelele mingi. Nimeona Mungu, nimeona Mungu. Linaganda, linaganda. Ni mita 2, hata likililaganda ni mita 2 tu. Mita 2. Sababu umekosa kuwa mwaminifu. Si masaa yangu imeisha. Haleluya. Tutakuja kuendelea. Tuone vile tutafanya. Jamaa.